Mimi niseme kuhusu Peter Banda, ni mchezaji ambaye anakuja kuwa mchezaji tishio sana ndani ya Simba, ila tu kutokana na swala la muda kwamba wana Simba bado hawajamuelewa Peter Banda kutokana na muda ambao mchache tuliokuwa tupo naye. Lakini mimi niwaambie kabisa wana Simba kwamba Peter Banda ni mchezaji ambaye atakuja kuwa gwiji sana ndani ya Simba Sport. Ni mchezaji ambaye viongozi wamemchukua kwa nguvu kubwa sana hadi anafika Simba. Kwa hiyo niwaambie wana Simba kwamba Peter Banda ni mchezaji mzuri sana.
Tarehe 11 unaenda kucheza na mtani wa jadi Yanga. Hii mechi ni mechi ya aina gani? Ambavyo wewe jinsi ambavyo unaiona ni mechi ya aina gani?
Mimi naamini tarehe 11 ni siku ambayo kwanza ninakuja kipindi ambacho tayari tumeshafuzu katika hatua ya group stage kutoka Zambia. Alafu tunakuja tarehe 11 kuja kujihakikishia kwamba tunakaa kileleni kwenye ligi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba kwamba tarehe 11 tunakuja kushinda kwa Mkapa. Tunatoka na vibe Zambia tunalihamishia kwa Mkapa tunashinda. Yaani hakuna kutuzuia. Kila mwana Simba tarehe 11 aje kifua mbele akiamini kabisa kwamba timu yake inakwenda kuchukua pointi tatu muhimu za kutuchimbia kileleni. Na niwaambie wana Simba, tukishakaa kileleni uwaga hatushuki. Kwamba leo jana walicheza wanaongoza ligi, leo wamecheza mabingwa wa ligi. Kwa hiyo wao wanaongoza ligi wamecheza jana, sisi mabingwa wa ligi tumecheza leo. Kwa hiyo tuambie kabisa kwamba muda utaongea na muda ukifika Simba atapewa kombe lake.
Unaona ushindi wa goli ngapi tarehe 11?
Tarehe 11 goli zitakuwa nyingi kwa sababu mimi naamini kama Bernard Morrison anaweza akapiga hat-trick. Yaani Morrison peke yake anaweza akapiga hat-trick. Yaani ile wakaya akijua kwamba leo alitegemea labda anaweza akaanza apewe kadi nyekundu, lakini mwenyewe amecheza kwa mchezo wa tahadhari kubwa sana Bernard Morrison, akiamini kwamba Utopolo na mbinu kubwa asije akapewa umeme. Nashukuru Mungu amemaliza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amlinde huko Zambia anapoenda asije akapata majeraha, ili mradi aje kuwaonyesha kwamba kwa nini aliondoka Utopolo akaja Simba.
Au vipi?
Yeah.
Bwana Fiston Mayele anaonekana ana mwendelezo mzuri wa kufunga ukimtoa Meddie Kagere.
Alishasema Simba ni chuo cha mpira.
Unamzungumziaje Mayele? Kuna wewe inawezekana kumzuia Fiston?
Mimi nazungumza kabisa kwamba Simba tuna mtu anaitwa Meddie Kagere. Yaani Kagere atafunga Simba mpaka anaota mvi. Yaani huyo Mayele kama anafunga atafunga funga atafunga funga, lakini mwisho wa picha atabaki kuwa mfungaji tu wa kawaida.
Alianza Makambo kufunga, Kagere kaja
Lakini ukizungumzia ma top scorer lazima mzungumzie kuna Meddie Kagere, John Bocco, tuna kijana pale machachari anayekuja Kibu Dennis, alafu Wakili Msomi ndio mtu ambaye anakuja kuwaonyesha kwamba kwa nini hapa Simba sasa kaja kufanya kazi. Kwa mimi niambie tu kwamba yani kuhusu Mayele sisi wala hatushtui wala nini.
Performance ya leo ikae kama ya leo, inayokuja itakuwa ni moto tena. Kama wa tarehe 11 tunamtaka kweli. Yes, kasema wewe uwanja ni wa kwake, sasa atafute uwanja mwingine. Yes.
Huoni kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa leo itakuja kuwa ngumu kwa mechi zijazo?
Haiwezi kukua ngumu. Ya leo tuiache, ya leo tungoje yanayokuja. Pointi tatu muhimu sisi tumepata.